Akanizungusha, anipeleka kunako mahali ambapo watu wakifa kabla hawajafa, wale walioko kule mbinguni wanaambiwa saa hii ni zamu ya fulani anakuja. Kwa hiyo wale kama ni ndugu zake, marafiki wanaomjua, wanakuja pale, wanaangalia, inakuwa kama runinga hii unaloluona, wanaona duniani, wanamwona yule ndio saizi atakuja. Wanakaa pale mlangoni, wanamwangalia. Akisha kufa, malaika wanakuchukua, wanakupeleka, wanakupeleka, unaenda moja kwa moja mpaka unafika pale. Ukifika pale unakutana na malaika anayekupokea. Yule malaika akishakupokea, wanakufungulia mlango, unaingia, unakutana na wapendo wako. Halo, kama una katoto ulizaa kalikufa mapema au mimba ilitoka, utakakuta kama utakuwa umeingia mbinguni, utakakuta na kenyeka atakuja kukupokea. Sema amina. Baada ya pale ndo unapelekwa kwenye eneo lako la kupumzika. Sasa ukifika lile eneo la kupumzika, ndipo panapoitwa kifuani pa Ibrahimu. Wale wote ambao wamekufa katika imani ya Kristo wanapokelewa, wanakaa pale, wanakula, wanakunywa, wakisubiri siku ile. Lakini kuna saa wanapelekwa kunako eneo la ibada, wanapita kama brass band ya polisi mnavyofanya ile, wanapita wanamwabudu Mungu, wanageuza, wanarudi kwenda kwenye eneo lao.